Mgumba ameyasema hayo wakati akiongea na wakuu wa wilaya zote nane katika kikao kazi ambacho amekiitisha, ambapo kimetumika kuwakaribisha wakuu wa wilaya wapya walioteuliwa hivi karibuni.
Pia tuna migogoro ya matumizi ya ardhi katika maeneo yenu mtakayoenda. Hakikisheni mnaitambua migogoro yote kwa idadi na wahusika, na kila mwezi tunapeana taarifa, umetatua migogoro mingapi na imebaki mingapi, na ile inahitaji usaidizi wetu usisite, tunakwenda kutatua kwa pamoja.
Kwa upande wao wakuu wa wilaya waliohamishwa mkoani Tanga akiwemo Joketi Mwegelo mkuu wa wilaya Korogwe na Albert Msando mkuu wa wilaya Handeni wameahidi kutoa ushirikiano ili kutatua migogoro katika maeneo yao.
Na mimi niahidi tu kwamba tutaenda kufanya kile mnachotarajia tukifanye. Tuko tayari kupokea maelekezo yenu, tuko tayari kupokea ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali ambao itabidi tushirikiane nao katika manufaa na kuendeleza gurudumu la maendeleo kwenye mkoa wetu wa Tanga na kwangu mimi hususan eneo ambalo nimepewa la Korogwe. Na niseme tu tumekuja kuendeleza kazi njema ambayo tayari inafanywa ndani ya mkoa wa Tanga. Sisi tumekuja kuongeza chumvi pengine kidogo na udambidambi.
Niamini na kunikabidhi kipande cha Handeni kwa ajili ya kwenda kutumikia pale, baada ya kuwa ameniamini nitumike Morogoro na sasa niko Tanga. Lakini pili ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mapokezi mazuri. Kikubwa mimi ni ahidi kushirikiana nanyi haswa katika kuendeleza pale ambapo tulipofikia.
Hivi karibuni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameteua na kuwahamisha wakuu wa wilaya nchini ili wamsaidie kazi za kuwaletea maendeleo wananchi.